Naitwa Rehema Chande na umri wa miaka 15. Nimezaliwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 1976. Naelezea mfumo wa elimu hapa Tanzania. Mtoto anapozaliwa huwa kwa wazazi wake, analelewa na wazazi wake hadi anapofikisha umri wa miaka 3, huwa anatakiwa aende kujiunga na shule ya vidudu. Ni asilimia chache ya Watanzania ambao huwa wanawapeleka watoto wao kujiunga na shule za vidudu au kwa jina lingine chekechea. Huwa wanasoma kwa muda wa kuanzia miaka 3, 4, 5, 6. Baada anapofikisha umri wa miaka 6, anatakiwa kujiunga na elimu ya msingi. Elimu ya msingi ni atasoma akiwa na umri wa miaka 7. Ni atasoma darasa la kwanza, la pili, la tatu. Darasa la 4 ni atatakiwa afanye mtihani. Endapo huo mtihani ni atafaulu, atachaguliwa kuendelea na masomo darasa la 5, la 6 na la 7. Darasa la 7 pia atatakiwa afanye mtihani. Huo mtihani akifaulu, atachaguliwa kwenda shule ya sekondari. Kama atafeli, basi itabidi asome shule ya kulipia kama huyo mzazi wake ni atakuwa na uwezo wa kumlipia hiyo shule. Atasoma kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha 4. Lakini kidato cha pili atatakiwa pia afanye mtihani. Huo mtihani akifaulu ndipo atakapoweza kuingia kidato cha tatu. Hata hivyo kidato cha 4 ni itabidi pia afanye mtihani. Endapo huo mtihani ni atafaulu, ni atatakiwa aingie kidato cha 5. Wako baadhi ya wanafunzi wengine ambao huwa wanapenda kuishia kidato cha 4. Anaweza akaishia kidato cha 4 akaenda kufanya kazi ofisini, au akiwa atayapasi aendelee mpaka kidato cha 5. Ataenda kidato cha 5 na cha 6. Kidato cha 6 atatakiwa tena afanye mtihani. Kidato cha 6 akifaulu mtihani, lakini kabla ya majibu kutoka huwa wanatakiwa kwenda jeshini. Hilo jeshi ni watatumikia kwa muda wa mwaka mzima mmoja. Kama mwanafunzi huyo ni ataenda jeshini alafu atataka aishie nusu, ni atafuatiliwa na serikali. Manake ni lazima aende jeshini endapo ni atafikia kidato cha 6. Akifaulu kidato cha 6 ndipo atakapochaguliwa kwenda elimu ya juu, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hapo ni atasoma kwa muda wa miaka 3. Hivyo ndivyo mfumo wa elimu ulivyo hapa kwetu Tanzania. Mimi mwenyewe ninapoamka, mimi nasoma shule ya sekondari inayoitwa St. Anton. Niko katika kidato cha pili na ninatarajia kufanya mtihani mwezi wa 10. Hapa nyumbani ninapoamka asubuhi huwa naamka saa 12 alfajiri. Naoga, nafanya shughuli zangu ndogo ndogo, navaa nguo za shule. Hapa kwetu huwa tuna uniform za kuvaa. Kama mimi shule yetu tunatakiwa tuvae shati jeupe, sketi ya kijani yenye marinda na viatu vyeusi, soksi nyeupe zisizokuwa na matundu ya aina yoyote.
Hata hivyo nywele ni tunakata, hatutakiwi kusuka. Hizo ndizo sheria za shuleni kwetu. Lakini zipo shule nyingine za sekondari hapa hapa Dar es Salaam ambazo shuleni kwao hawana sheria za kusuka nywele wala nini. Na shule nyingine wanavaa, kila shule inatofautiana uniform zao. Inawezekana ikawa shule hii na shule nyingine uniform zimefanana, lakini kutakuwepo na tofauti. Hawa wanaweza wakawa wanavaa viatu vyeupe au viatu vyeusi. Hawa wanaweza wakawa na lebo, hawa wasiwe na lebo. Ili mradi kutofautisha kama hii ni shule nyingine na hii ni shule nyingine. Baada ninapoamka asubuhi, huwa nafanya shughuli zangu ndogo ndogo kama nilivyosema hapo mwanzo, alafu nachukua vitabu vyangu vya shule naelekea shuleni. Kwa sababu shuleni kwetu ni mbali, inanibidi niende na gari mpaka shuleni. Nikifika shuleni, sisi shule yetu huwa ni hatufagii. Shule nyingine wanafagia, isipokuwa sisi ni hatufagii. Nikifika shuleni nakaa mpaka kengele inagongwa saa 1:30, tunaenda mstarini. Kwa jina lingine mahali pa kusimama wanafunzi na mwalimu kuja kuhutubia. Kwa hiyo naenda mstarini, mwalimu wa zamu anakuja anatuelezea leo kutakuwa na shughuli fulani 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 za hapo asubuhi. Baada ya hapo tunaambiwa tuingie madarasani. Tunaingia madarasani, tunaanza vipindi kuanzia saa 2 kamili. Mwalimu wa somo lake huingia darasani na kufundisha hilo somo lake hadi saa 4 kamili. Saa 4 tunatoka mapumziko. Mtu unaenda kujipatia kunywa kinywaji cha asubuhi kama vile chai na mkate au chai na keki na kitafunio chochote ambacho kitakuwepo kinauzwa. Tutakunywa kwa muda wa dakika 20. Baada ya hapo tutarudi tena darasani. Tukirudi darasani tutasoma kuanzia saa 4 mpaka saa 6:20. Ndipo itagonga kengele ya pili ya kupumzika. Hiyo ni inakuwa pumziko la kula chakula cha mchana. Ni tutatoka tutakula chakula cha mchana, kunaweza kuwepo na wali na mboga yake na soda. Utanunua mwanafunzi na kula. Baada ya kula, ikifikia saa 7:10 itagongwa kengele nyingine, tunaingia darasani. Tukiingia darasani tutaendelea na masomo hadi saa 9 kamili. Saa 9 kamili itagonga kengele ya kwenda nyumbani. Baada ya kugongwa kengele ya kwenda nyumbani, itabidi tukusanyike mstarini tena, tutangaziwe, alafu tunatawanyika kurudi nyumbani. Kwa sababu huko shuleni kwetu ni mbali mpaka hapa Upanga ninapoishi, inabidi inaweza ikatumia kwa muda wa saa 1 zima kutoka shule hadi kurudi nyumbani. Hivyo ndivyo mfumo wa elimu ulivyo hapa nchini kwetu Tanzania.
Arriba.